Serikali kupitia taasisi zake, Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali pamoja na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala wameweza kuchambua na kuidhinisha dawa za kunywa tano ambazo angalau zimekidhi mahitaji au vigezo vya usalama wa awali. Dawa hizo ni pamoja na Nimricaf ambayo inazalishwa na taasisi yetu ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu. Dawa ya Covido ambayo inazalishwa kupitia TIRDO na Mtanzania Profesa Hamisi Malebo. Tuna dawa ya Bingwa ambayo inazalishwa na mhandisi au injinia Albert Malangalila. Kuna dawa ya Planet Plus Plus inayozalishwa hapa Dodoma na daktari na mwalimu aitwaye Yusuf Ramadhan. Lakini pia tuna dawa ya Kovotanza inayozalishwa na mhandisi au injinia Bundala. Hizi dawa ni za kunywa. Pamoja na hizo tuna dawa za mafuta tete ambayo zinafaa kwa ajili ya kujifukiza au kujivukiza. Mafuta tete hayo ni pamoja na Bupiji. Tuna mafuta tete ya Uzima inayozalishwa kupitia idara ya botania ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Aidha, serikali inaendelea kufanya kazi kwa karibu na wazalishaji wengine ambao wakikidhi vigezo nazo hizo dawa zitaongezwa kwenye orodha hii. Watanzania, hizi dawa ziko mitaani, unaweza kuzipata kwenye famasi au maduka ya dawa. Unaweza kuzipata karibu na watu wanaozisambaza.
Eneo la tiba asilia ni eneo muhimu sana ambalo tumeliona lazima tulifanyie kazi. Mheshimiwa Rais ameshaelekeza hilo swala na sisi tumelichukua. Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya na Naibu Waziri wetu wa Afya wameshaelekeza. Kwa hiyo sisi kama watendaji wake na pia wazalishaji ambao tuko nao hapa na wataalamu, tumeona tukutane leo tuweze kuweka mikakati ya kuzihakikisha kwamba hizi dawa asilia zinawafikia wananchi. Tuna mzigo wa magonjwa mawili, ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Kwa hiyo lazima tutumie silaha zote ambazo zinaweza zikasaidia wananchi kwa afya, ambazo ni salama na ambazo zimehakikiwa. Sasa hivi kuna dawa hizi ambazo zinatibu magonjwa mbalimbali ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Sasa lazima tuzisogeze karibu kwa wananchi. Tuzisogeze kupitia famasi zetu, kupitia maajenti, lakini kwa usalama, na sije zikaingia katika mikono ya watu ambao sio waaminifu. Lakini pia zikifika kule, lazima pia tubadilishe mtazamo wetu sisi wasomi na wataalamu wa afya, kwamba kama dawa tumeshaihakiki sisi huku na tukaikubali tukaipitisha kwamba hii dawa ni salama, basi pasiwepo na kinyongo chochote au ugumu wa sisi watumishi wa afya kuruhusu kama mwananchi anaweza kupata faida au kutibiwa kwa hiyo dawa. Kwa hiyo mifumo yetu ya afya, nimewaagiza wote watendaji katika taasisi zetu za serikali waweze kuincorporate dawa asilia katika mifumo yao. Tuko katika hali ya kudhibiti magonjwa yote ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Na kutokana na hilo, niendelee kuwaomba wananchi pia waendelee kuchukua tahadhari zote za kinga. Tahadhari zote za kinga za magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama alivyosema mwenzangu hapa, mazoezi, chakula, lishe. Kwa magonjwa ya kuambukiza, mfano kunawa mikono, usafi, tuendelee kuzizingatia hizo.